Mtayarishaji wa muziki kutokea hapa nchini Tanzania anaitwa Bob Maneke. Yeye bwana ameweka wazi kuwa wasanii Mbosso, kwa maana ya kuwa msanii Mbosso ndio mwandishi mzuri na bora. Bob Maneke kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka sababu tano kutetea hoja yake hiyo ambayo ameitoa akisema kwamba sababu ambazo zinapelekea Mbosso kuwa ndo msanii mzuri na bora. Sasa ameandika hivi: vitu vinavyomfanya Mbosso awe mwandishi mzuri. Why Mbosso is a great songwriter. Ya kwanza ameandika writers from real emotions, yani hisia halisi, kwa maana ya Mbosso haandiki kwa kubuni tu, anaandika from real pain and love. Ndio maana mashabiki wanajiona kwenye nyimbo zake. Pili akaandika simple words deep meaning, maneno rahisi lakini mazito. Anatumia Kiswahili cha kawaida lakini word choice, arrangement vinagusa moyo zaidi kuliko maneno magumu. Alafu akaendelea kuandika kwamba singer first, writer second. Anaandika akijua ataimba, anaelewa melody, breath control na flow, hivyo lyrics zake zinakimbia na naturally. Alafu nne akaandika storytelling inside the song, anaeleza hadithi, verse, chorus, bridge zinafanya kazi pamoja kama short emotion movie. Alafu tano akaandika humility, inaitwa humility over ego, yani unyenyekevu. Badala ya kujisifu, mara nyingi huandika akiwa anaomba, anakiri makosa au anaonyesha udhaifu. Hii huongeza connection na msikilizaji. Alafu pale chini akamalizia kuandika Bwana Yusuf Kilungi, hizi ni point chache zinazofanya mashairi yake kugusa mtu kwa ukakasi sana. Alafu akaweka na caption ama akaweka ule msisitizo wa kuonesha kwamba Darasa la Saba ndio wimbo ambao yeye anaukubali. So, kwa maana ameweka ile handle pale ama ile hashtag pale kuonesha msisitizo wake wa hiki ambacho Bob Maneke amekizungumza, kuonesha kwamba wimbo ama Mbosso kwa sasa hivi ndiyo msanii ambaye ameonekana kufanikiwa sana ama ni mwandishi bora kwa upande wake. We, maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Unaweza ukaniambia pia umeipokeaje hiki ambacho amekiandika Bob Maneke. Lakini ukitaja Mbosso kwa sasa hivi anatamba na wimbo wake unaitwa Darasa la Saba, wimbo ambao uliweka rekodi ya kushika nafasi ya kwanza katika nchi mbili tofauti kwa maana ya Kenya na Tanzania. Kwenye upande wa YouTube pale Mbosso alionekana kuongoza, lakini pia alionekana kuongoza pia kwenye Tanzania Apple Music Top Songs. Kwa hiyo hii pia inaweza kukuonesha kwa wimbo wake ukishika nafasi ya kwanza, na hata ukiangalia kwenye nyimbo ambazo zina trend kwenye upande wa video, wimbo wake upo nafasi ya kwanza pale ukiwa na views milioni 3 na kuendelea. Kwa hiyo inaweza kukuonesha kwa kiasi gani ambavyo Mbosso pia ameweza kufanikiwa kwa hiki ambacho amekifanya mpaka watu wengine wanamzungumza. Lakini kitu ambacho kinaonekana kuwavutia watu wengi pia ni video ambazo zina trend kwa sasa zikimuonesha Mbosso akikata nywele. Watu wengi wanahisi kwamba huenda akawa anajiandaa kwa ajili ya video nyingine ama mwendelezo wa wimbo wake huu wa Darasa la Saba.